Karibuni karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Ikiwa ni mgeni katika chaneli hii, please usisahau kusubscribe hapo chini, kugonga like na pia kushare na wenzako. Katika video yetu leo ningependa kuwajuza ama kuwafunza jinsi ya kupika kamba katika maziwa mazito ambacho kinachoitwa hichi chakula Scampi diabolique. Yaani hichi chakula ni cha kutoka Ubelgium, yani wa Belgium, ambacho wanapenda sana kula na mkate na ni kitamu na ni rahisi rahisi sana ajabu. Makinika nami hadi tamati.
Moja kwa moja tukianza na upishi wetu, utaweka pan katika moto na wacha pan ipate moto. Ikipata moto utaweka bata pamoja na mafuta ya olive oil na utawacha mafuta yapate moto. Yakishapata moto utaweka kamba wako ambao tayari wametolewa magamba, pilipili manga pamoja na chumvi, na utawacha kamba wako wapikike mpaka waive vizuri. Baada ya dakika 8 hivi kamba wetu wanatakikana iwe wameiva vizuri kama hivi. Kisha tutaendelea kukata mahitaji yetu. Utachukua limau utakata mara mbili, utachukua kitunguu chako cha maji kikubwa utatoa maganda pamoja na tembe 4 za kitunguu cha saumu utatoa maganda, alafu utakata vitunguu vyako vya maji kwa vipande vidogo vidogo, na mahitaji yetu yako tayari. Na sasa tutaanza kutengeneza sosi yetu ya kamba. Katika pan nyingine utaweka bata pamoja na olive oil na wacha mafuta yako yapate moto. Yakishapata moto utaweka kitunguu chako cha maji na utakikaanga mpaka kiwe laini. Kisha kuwa laini utachukua tembe zako za kitunguu saumu na utazimenya kama hivyo na utakoroga kiasi cha dakika 1 mpaka 2. Alafu utaweka tomato ya mkebe vijiko 2 vya kula na utachanganya vizuri, kisha utawatilia na kuweka maji kikombe robo ili nyanya yetu isishike chini. Ukishamaliza utaweka maziwa mazito mililita 400, pilipili manga, pilipili ambazo zimekaushwa, paprika kijiko kimoja kidogo unaweza kuongeza ama unaweza kupunguza ikiwa wewe hupendi masala, na utaweka na chumvi pamoja na limau na utachanganya vizuri na utawacha sosi yako ipikike mpaka iwe nzito. Sosi yako ikishakuwa nzito kama hivi, kisha tutaweka kamba wetu ambao tumewapika hapo mwanzoni na utachanganya vizuri na utakamulia limau ambalo lilobakia na utawacha sosi ipikike kwa dakika 2 hivi. Alafu mwisho kabisa utamwagilia majani ya nana na sosi yetu ya kamba iko tayari. Na sosi yetu ya kamba ambayo inayoitwa Scampi diabolique iko tayari kama unavyoona katika video. Jamanini, hii sosi iko na mvuto mzuri. Utaandaa moja kwa moja katika bakuli lako, na kama wenyewe wa Belgium wanapenda kula hii sosi kwa mkate, na enjoy sosi yako ya kamba.
Na sosi yetu ya kamba ambayo inaitwa Scampi diabolique iko tayari kama unavyoona katika video. Iko na mvuto mzuri na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Nitaonja hii sosi pamoja na mkate ili nipate kuwajulisha vipi hii sosi inavyoonja. Bismillah. Oh my god, oh my god. Jamanini, hii sosi ni tamu, ni tamu sana ajabu na ni simple kabisa, na I hope mutajaribu hii recipe. Na ikiwa mmeenjoy hii recipe, please please usisahau kusubscribe, kugonga like na pia kushare na wenzako ili wapate kufaidika na hii recipe. Na asanteni tena na kwaherini. Bye bye.